Kuna hoja ya kusema mwenyekiti Mbowe amekaa sana. Mwenyekiti Mbowe amekaa sana ndio hoja ambayo inazungumzwa, amekaa sana madarakani, tufanye mabadiliko. Je, katiba yetu ya chama inasemaje? Katiba yetu ya chama haijazungumzia juu ya ukomo wa uongozi, imezungumzia juu ya ukomo wa madaraka, imezungumzia juu ya ukomo kwamba kiongozi atakoma vipi, imeweka pale. Lakini kila uchaguzi tumekuwa tunafanya kwa maelekezo na sio wenyewe tunaona tuna haja ya kukilinda chama. Leo viongozi ambao walikuwa wanatupa maelekezo mwaka 2019 tunatakiwa tuilinde taasisi. Hatukumchagua Cecily Mwambe kwa sababu tulijua na ihujumu taasisi. Leo wamegeuka wanasema wao ndio bora, sasa Mbowe amechoka. Lazima tujiulize maswali sisi kama viongozi wa chama na Watanzania. Je, ni kweli siasa za nchi hazimhitaji Mheshimiwa Mbowe? Tukubaliane kwamba siasa za nchi hazimhitaji Mbowe? Jibu ni hapana. Bado siasa za nchi zinamhitaji Mbowe na mchango wake tunauhitaji. Sasa unamuondoaje huyu jemedari kwenye nafasi ya mwenyekiti, unasema apumzike? Yeye mwenyewe amesema umri wake bado, na sisi tunajua kwamba wanasiasa kustaafu walau ifike hata miaka 70 na kitu huko mpaka 80. Sababu Bernard Trump ana miaka 75, Mbowe mwenye miaka 63 anasemaje amechoka? Juzi alikuwepo Mbeya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumefanya naye mikutano mingi sana, mikutano zaidi ya 9 tumefanya na Mheshimiwa Mbowe ndani ya siku 2. Sasa unasemaje huyu mtu amechoka? Unafikiri mikutano zaidi ya 10 na kitu. Hizi hoja ni hoja mfu, lakini ndani ya hizi hoja unaweza ukagundua kwamba mchakato wote ndani ya chama wa uchaguzi unakuwa una maandalizi. Yaani viongozi wa kamati kuu tunapoelekea kwenye uchaguzi wanakuwa na maandalizi, wanajua kabisa nafasi ya mwenyekiti ataenda nani, na ndio imekuwa desturi ya chama chochote ambacho kinataka kulinda mshikamano wake. Tumekuwa tunajua nani, ingawaje huku chini tumekuwa tuna mabadiliko ya kiongozi. Watu wanasema mbona mmebadilisha viongozi wa wilaya? Mbona wewe Masaga ni mwenyekiti mpya alitoka China? Huwezi ukafananisha nafasi ya mkoa au kanda. Uchaguzi wa mwenyekiti wa taifa ndio roho ya chama, ndio icon ya chama. Hatuwezi kubadili watu ovyo ovyo. Na sisi nimesikia juzi kauli ya Mheshimiwa Lissu anasema aliamua kugombea mwenyekiti eti kwa sababu amewekewa kwenye nafasi yake ya makamu mwenyekiti, amewekewa mtu. Hii ni zana ambayo mimi binafsi na nisikia. Alikuwa hata challenge. Mbona Mbowe alikuwa ana wakina uchaguzi uliopita alikuwa na Cecily Mwambe. Mbona hakulalamika kwamba mmeniwekea mtu? Yeye anasema Wenje amewekewa. Mimi binafsi nilivyoona Wenje ametangaza nikasema huu ni wakati wa kumwadabisha Wenje kwa kugombea nafasi pamoja na Lissu, kwa sababu tunajua Lissu anatosha kwenye nafasi ya makamu. Kwa hiyo sisi wanachama na wapiga kura angetuacha tuone tunafanya maamuzi gani. Sisi tungemwajibisha Wenje kwenye box la kura. Sasa yeye hiyo hoja dhaifu anaitumia yeye kumpa mamlaka ya kwenda kugombea nafasi ya nini? Ya mwenyekiti, ili hali anajua yeye pamoja na kwamba ana uhuru wa kidemokrasia wa kugombea nafasi ile, yeye kama kiongozi mkuu wa hichi chama anajua kabisa anakwenda kukipasua chama. Na hapa ndipo ambapo mimi binafsi ninaona kabisa hakuna nia njema kwa Mheshimiwa Lissu katika kugombea wenyekiti wa nafasi ya wenyekiti wa taifa ambayo yeye ameuomba. Hana nia njema. Moja kabisa unagundua kupitia kauli zake kwamba amefanya maamuzi ya hasira. Na yeye mwenyewe tulimsikia mara kadhaa akisema fomu atakayochukua mwenyekiti Mbowe yeye hatagusa. Leo hii nyuma Mheshimiwa Lissu kuna nini mpaka anahitaji kuchukua wenyekiti wa chama? Ninajua Mheshimiwa Lissu ana hasira, aidha ameshinikizwa na watu ambao wako pembeni yake au aidha wamemshauri vibaya. Chadema tuna Lissu mmoja ambaye Lissu kutokea kuzaliwa katika dunia ya leo si rahisi. Pengine miaka ijayo kumpata mtu kama Lissu mwenye uwezo wa Lissu. Kiongozi jasiri kama Lissu kumpata hazaliwe ovyo ovyo. Hatutamani kumpoteza, lakini mtu kama Freeman Mbowe, hawa ni watu adimu, hawazaliwe ovyo ovyo. Kiongozi mstahimilivu wa mambo, kiongozi ambaye anaweza kuipeleka taasisi kama hii mbele. Hawapatikani ovyo ovyo, watu waliopima kwenye msimamo. Kwa hiyo tuna watu nguli, tuna Lissu ambaye ni mtu muhimu, tuna Mbowe ambaye ni mtu muhimu kwenye chama chetu. Wanaingiaje watu wawili kuleta mgongano? Kwa hiyo unaona nyuma ya Mheshimiwa Lissu kuna mapandikizi ya watu ambao hawataki chama chetu kiwe kina mafanikio, hawana nia njema na Chadema. Na watu hao waliomzunguka Lissu, nafikiri nyinyi mmeona ni wale wakina Dr. Slaa ambao kimsingi Dr. Slaa huwezi kusema anaipenda Chadema, alikuwa anamuita Mbowe gaidi. Dr. Slaa huyu ndio ambaye ameandika vitabu vya kuitukana Chadema, ndio ambaye aliondoka Chadema kipindi ambacho Chadema inatakiwa kuchukua nchi, akapunguza nguvu kwa kwenda kuungana na CCM. Leo hayo mapenzi ya kuipenda Chadema yametoka wapi? Lakini kuna viongozi wengine Ambao sehemu kubwa ni viongozi walioshindwa ambao wana hasira tu. Mmoja wapo ni Mheshimiwa Lema, mwingine ni Msigwa, yuko nyuma ya Lissu. Msigwa ameshindwa kanda hii kwa uchaguzi ambao ulikuwa huru na haki, yeye akiwa mwenyekiti. Lakini nimesikitishwa sana na kauli za Mheshimiwa Lema alizozisema juzi. Lema anasema uchaguzi wa kanda ya Nyasa ulikuwa ni mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Haya ni maneno niseme yasiyo na busara, pengine alidanganywa, ni maneno ya ovyo sana. Sisi ni wanakanda wa Nyasa, yeye alikuwa kaskazini, anasemeje habari za uchaguzi wetu? Uchaguzi ule umeendeshwa mwenyekiti wa chama akiwa Msigwa. Msigwa ameanza kufanya hila, ofisi yake yote ilikuwa timu ya Msigwa. Gwamaka Mbugi ameratibu kampeni za Msigwa. Wakiwa kwenye vikao vya kamati tendaji ya kanda, wameingua, wamekata majina ya makatibu ambao walikuwa ni wapiga kura, ambao walikuwa wanajua kabisa ni kura ambazo zinaenda kumpigia kura Sugu, hazimuungi Msigwa. Mfano ni katibu wa jimbo la Rungwe, Awadi Kalonga. Awadi Kalonga ameenguliwa kwa sababu tu anamuunga mkono Sugu, lakini baada ya Msigwa kuondoa, Lissu akamrudisha kwa sababu ni msaidizi wake. Lakini wakati ule Msigwa alimuondoa Kalonga kwa kumuonea, kwa sababu alijua ni kura ya Sugu. Sasa hizi ni hujuma. Nani aliyeanza hujuma? Sugu hakuwahi kuwa kiongozi wa hii kanda. Sugu hakuwa na mamlaka yoyote, na kipindi cha mwisho wala hakuwa mjumbe wa kamati kuu. Unasemaje uchaguzi ule kwamba haukuwa mzuri? Ni maneno ya kuwadanganya watu, kuwaaminisha kwamba Msigwa alikuwa na nguvu kanda ya Nyasa. Sisi ndio wapiga kura. Sisi Msigwa tulianza kumkataa toka uchaguzi wa 2019, lakini mfumo wa chama ulimbeba kwamba twendeni sasa bado na nini? Na Msigwa. Tukampitisha Msigwa. Tena mimi nikitengeneza grupu la timu Msigwa wakati ule kumsupport. Tulimkataa Msigwa kwa sababu hakufanya kazi za chama. Watanzania wengi hamjui. Tuna wabunge wetu ambao walikuwa machachari bungeni. Sisi tulikuwa tunaita wabunge wa kitaifa. Wakiwepo kina Msigwa, wakina Lema, wakina Sugu, wakina Wenje, wakina Heche. Hao walikuwa ni wabunge wa kitaifa. Wakisimama mahali popote Tanzania wanavutia mtu yote kumsikiliza. Sasa Msigwa pamoja kuwa alikuwa ni mbunge wa kitaifa, alikuwa ni mtu muhimu ndani ya Chadema. Kazi za chama kanda ya Nyasa alikuwa hafanyi, alikuwa azunguki. Amezunguka mwaka mmoja wa mwisho akishauriwa na katibu wake Gwamaka Mbugi kwamba zunguka. Ndio mwaka ambao Msigwa amezunguka akifanya kazi za chama. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamkataa kwa sababu tulikuwa tunamjua, na ndio maana mimi kwenye uchaguzi wangu mliona mimi sikuwa timu ya Msigwa wala sikuwa timu ya Sugu. Lakini baada ya kushinda tu niliamua kumuunga mkono Sugu kwa sababu najielewa, najua Msigwa kazi ya chama ilimshinda, hakuzunguka. Leo Lema anaongea uongo kwamba uchaguzi wa kanda ya Nyasa ulikuwa si uchaguzi mzuri. Haya ni maneno ya kupuuzwa kabisa. Na Lema atengue hii kauli. Nimesikia yeye jana anamwambia mwenyekiti kwamba aje aseme alfa Yesu alfa na omega. Mwenyekiti hajasema hayo maneno. Ni maneno tu ya watu ambao pengine hawajui maana hili neno alfa na omega. Lakini yeye aje atengue kauli kusema uchaguzi wa Nyasa ulikuwa mbaya. Aliyeharibu uchaguzi wa Nyasa alikuwa ni Msigwa. Lakini bado tulimudu. Tukiwa kwenye uchaguzi pale Makambako, Msigwa amefungia wajumbe kwenye hoteli. Uchaguzi unapaswa kuanza saa 4 tulipoti, sisi wajumbe wengine tumefika. Msigwa amefungia wajumbe kwenye hoteli. Yeye yuko huku, wajumbe wamefungiwa kwenye hoteli. Wanalalamika. Mimi mwenyekiti wa mkoa na chat na wenyeviti wangu ambao kwa kwenye timu Msigwa. Ushahidi nilikuwa nazungumza na katibu wa jimbo langu la Lupa Chunya Mkoton, anasema tumefungiwa, hii ni aibu, tunanyang'anywa simu, tunarudishiwa, hawatuamini. Mimi siwezi kuwapa kula. Na Mkoton alimpa kula Sugu ambaye juzi alikuwa hapa, alikuwa kwenye pesa, alimpa kula Sugu na timu Msigwa alimfukuza na kumpiga dakika za mwisho. Msigwa amefungia watu, na hii ndio system ambayo wanaitumia mpaka sasa. Wanafungia watu, hawawapi uhuru, wanawalazimisha watu. Yeye kama kiongozi wa kanda kwa nini alikuwa anaogopa? Uchaguzi ule Msigwa ameandaa vijana wa hamasa kwa lengo la kutudhibiti sisi hata tusizungumze. Wakati kikao cha uchaguzi kinaendelea, mimi mwenyekiti wa mkoa anatafutwa na mwenyekiti mwenzangu Mheshimiwa Mungai, tunatoka nje tunajadiliana. Hamasa wanakuja kutuvamia vijana wa Msigwa, tunaanza kupigana nao. Nataka nitoke nje nachaniwa mpaka vifungo vya combat. Walioniona kwenye uchaguzi ule nilibadilisha nguo mara mbili. Alafu mnasema eti Msigwa ndio alionewa. Nani alimuonea mwenzie? Uchaguzi ule Msigwa alitumia rafu zote, alitumia madaraka yake vibaya. Na Sugu alikuwa sio kiongozi, nani angemsikiliza? Lakini tulipambana kwa sababu ndani ya wajumbe aliowalaza Msigwa kwenye hoteli kuna wajumbe zaidi ya watano waliomsaliti Msigwa. Na waliopiga na waliofukuza kambini wao wanajua. Na mpaka sasa hivi kwenye kambi zao bado kuna watu ambao watampigia kura Mheshimiwa Mbowe kwa sababu wameona busara na hekima za Mheshimiwa Mbowe katika uchaguzi huu. Kwa hiyo mimi nitaka niseme Mheshimiwa Lema, Heche pamoja na wengine ambao wanamuunga mkono Lissu, Tumieni lugha nzuri. Sisi tunawaheshimu kama watu ambao mmekitangaza chama chetu, watu wa kutumainiwa ndani ya Chadema. Na mimi sihitaji leo yule Lema ahame au Heche aondoke. Hao watu tunawahitaji sana ndani nini ya chama chetu, ndio ukweli. Hao ni majiant, lakini kwa sababu ya kujipatia kura za Lissu wanaanza kudanganya watu. Hii kitu haikubaliki. Nataka nikwambie Lema, uchaguzi wa kanda ya Nyasa ndugu yako Msigwa aliuharibu kwa sehemu kubwa. Kigaila, Mrema hawakuhusika na chochote. Mkumbushe Msigwa kwamba alichelewesha watu ukumbini. Mkumbushe Msigwa kwamba alilaza watu hoteli, walifika saa 8, walifungiwa kama kuku, walikosa uhuru kwa lengo tu la kumwogopa Sugu. Sasa haya yote hayasemi, sio kila mmoja anapenda kusema, wengine wanakaa kimya. Lema, acha kupotosha watu. Mimi mtu kama Lema ambaye anajitanabaisha kwamba ni nabii, nilitegemea sana angekuwa mpatanishi sana, kwa sababu Lema tumekuwa tukimheshimu kwamba ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Mkumbuke kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Lema ametangaza kufunga siku 7. Kama mjui, mimi nilifunga siku 4 kati ya siku 7 kwa sababu namheshimu Mungu, nikaheshimu jambo hilo lisema Lema. Lakini mtu huyu yeye kumbe ndiye amepoteza hofu ya Mungu. Kama anamgombanisha leo, anatamani mwenyekiti na makamu mwenyekiti wagombane, huyu mtu sio mwana wa Mungu. Ukisoma Mathayo 5 mstari wa 9 anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Lema leo anataka makamu na mwenyekiti wagombane ili tu Lissu ashinde apate ujumbe wa kamati kuu. Ujumbe wa kamati kuu utapata braza, hata Mbeya ana uwezo wa kukuteua, lakini si kumwataki mwenyekiti kwa sababu tu umeshindwa kanda. Huyu Lema ambaye leo hii amemsema mambo mengi mwenyekiti Mbowe, Lema amepoteza mvuto kwenye kanda yake. Ndio watu kama aina Msigwa naye alikuwa hafanyi kazi. Inapofika muda wa uchaguzi anaona kabisa huyu mzani anakwenda kushindwa, amepigwa kwenye mikoa, amepigwa kwenye majimbo, anaona hii ngoma anashindwa, anaamua kujitoa. Amejitoa, uchaguzi kanda kaskazini umeenda, aliyeshinda amemuunga mkono Mbowe, imekuwa tayari nini shida, kwamba mwenyekiti mbaya sana, kwa sababu hata kwenye jimbo lake la Arusha sio kwamba eti Lema anakubalika sana ndani ya chama. Anaweza kana kukubalika kwa wananchi, lakini ndani ya chama hajafanya kazi, watu wanajua. Na nchi hii kwenye majimbo kama ya Mbeya mjini, Arusha mjini, sijui Mwanza, sijui Dar es Salaam, watu walishaelimika, wanajua namna umuhimu wa kuchagua upinzani. Angesumbua Sugu pengine ambaye alikuwa anakula leo, tunajua anamtaji bado kwa wananchi, maana alikuwa anakula nyingi kuliko wabunge wote 2015. Lakini kutuanza kutuaminisha wao ni Mungu, mtu anaweza akasema chochote akadanganya. Hii dhambi Lema itubu kama kweli una hofu ya Mungu. Tubu dhambi ya kudanganya watu kwamba uchaguzi wa Nyasa ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa ni mbaya zaidi. Lakini kuna hoja nyingine ndugu zangu inayozungumzwa na hii kambi ya Mheshimiwa Lissu kwamba uchaguzi wa 2020 tulishindwa kwa sababu eti Mheshimiwa Mbowe ni mpole sana. Uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, tulishindwa eti kwa sababu Mbowe ni mpole sana, kwamba hana maneno makali, kwamba ni laini Mbowe kama tishu. Haya ni maneno ya kuuzi na kusikitisha sana. Mwaka 2020 mgombea urais wa Chadema alikuwa ni Mheshimiwa Lissu, na ndio mwaka ambao tunavuna mbunge huyu mmoja. Hivi Mbowe anakosa gani kwenye ule uchaguzi? Yeye rais wa Chadema wakati huo aliyekuwa mgombea, si ndio angepaswa kuongoza mapambano? Na alitangaza kwamba twende kwenye maandamano, au maandamano yalifanikiwa. Baada ya muda akakimbilia kwenye balozi ya Ujerumani na kwenda nje ya nchi kwa sababu ya usalama wake. Leo hii tunazungumza kwamba yeye ni jasiri, na kipindi ambacho mkumbuke familia yake iko nje ya nchi, watoto wake wako hapa. Mimi mwenyekiti wa mkoa, mke wangu yuko hapa, mama yangu yuko hapa, na mke wangu pamoja na mzazi wangu mama yangu wana hofu kila siku, wanatamani niache siasa kwa sababu usalama ni mdogo, lakini familia zetu ziko hapa. Maana yake tumejitoa kwa moyo mmoja, lakini yeye familia yake iko nje ya nchi, familia ambayo iko hapa, familia za viongozi wengi wako hapa. Kwa nini leo wanabeba maneno ambayo yasiyofaa kwa Mbowe kumtisha mzigo mzito, wakisema kwamba ni Nkurunziza, kumuta majina mengi ya ovyo kwa sababu tu wanakitaka kiti chake? Watumie lugha njema na sio kudanganya watu. Uchaguzi wa mwaka jana 2024 ulioisha serikali za mitaa, Mheshimiwa Lissu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu. Wao wamesema tuingie kwenye uchaguzi ili tuone. Wakati huo wanajua wamekwamisha maliziano. Tumeenda tumeshindwa. Leo wanaibuka watu wanasababisha tushinde uchaguzi. Sisi tumeshinda uchaguzi kwenye baadhi ya vijiji na vitongoji hapa mkoa wa Mbeya. Tuna vijiji takriban 12. Sita vikitokea kwenye jimbo la Mbeya vijijini. Alikuwa hapo katibu wangu. Sita vikitokea mkoa wa Mbeya kwa maana ya Mbeya vijijini vitatu, Mbeya vijijini sita na majimbo mengine sita kwenye mkoa wa Mbeya.
Mbeya vijijini sita, majimbo mengine.
Hivi vijiji tulivyoshinda, tumeshinda kwa nguvu ya wanachama, tumeshinda kwa sababu nguvu ya umma iliamua. Maeneo mengi ambayo tulishinda ni kwa sababu watu walirudi nyuma, hawakulinda kura, walienda kulala nyumbani. Mkoa wa Singida na jimbo la Mheshimiwa Lissu hatujapata hata kijiji kimoja, na hatimaye mgombea ameuawa. Leo hii sisi kwenye mkoa wetu ambao mwenyekiti Mbowe alikuja alifanya kampeni akaondoka, sisi tumebaki tumesimamia na tumeshinda baadhi ya vijiji. Unamlaumuje Mbowe? Mbowe alikuwepo kwenye kijiji cha Amadi Mbeya aliyoshinda katibu wangu wa mkoa. Mbowe alikuwepo kule, ni wananchi waliamua. Kwa hiyo tusitafute sababu za kusingizia. Nataka niwaambie ndugu zangu, haya yote yanatokea ili kuendelea kuupotosha umma wa Tanzania, kuonekana kwamba Mbowe ana makosa sana. Mimi binafsi ninaamini Mheshimiwa Mbowe ana uwezo wa kutuvusha hapa tulipo. Ili kuitoa CCM madarakani, hatuhitaji kupiga kelele, hatuhitaji ukali wa maneno, hatuhitaji kumtukana rais, hatuhitaji kutukana tukana watu ovyo ovyo. Ili kuiondoa CCM madarakani, lazima turejee kwenye meza ya kutafuta wanadiplomasia kama Freeman Mbowe ili kuweza kutengeneza mahusiano mazuri sisi na watu wa chama tawala, kwa sababu naoni watu wazazi wao wako hapa, familia zao ziko hapa, wanajua namna ambavyo Watanzania wanaumia. Kwa hiyo mimi naamini tukipata wanadiplomasia kama Mbowe wana uwezo wa kutuvusha katika hii hali. Habari ya kusema tutaenda kupiga kelele kuifokea CCM watatuachia serikali ni uongo. Yaani huo ni uongo mweupe. Nataka niwakumbushe hawa Watanzania hawa na hata mashabiki wetu ambao wanashabikia kwamba Mbowe sijui ni soft tunamtaka Lissu ni mkali. Tulifanya maandamano ya hiari kabisa hapa. Mliona Watanzania walijitokeza. Sehemu kubwa waliojitokeza walikuwa ni wanachama na mashabiki wetu. Watanzania bila kuheshimu vyama vyao wangefika wote, yale maandamano yangekuwa ni makubwa zaidi ya pale. Tunatembea, mimi nilikuwa kwenye msafara tuliotokea Isanga na katibu mkuu. Unamkuta mtu analamba ice cream, mwingine yuko busy kupika pale. Tunapita kwenye maandamano ambao yanatetea maisha yao. Tumetoka hapo tunaambia twendeni kwenye maandamano 2020. Kuna mtu alitokea? Mange Kimambi alishaitisha maandamano, kuna mtu alitokea? Hawa watu ni waoga. Hawa watu bado hawako tayari, bado hawaelewi. Tunahitaji tutafute mbinu mbadala. Sisi taifa letu kihistoria lilipata uhuru bila vita, bila kumwaga damu. Nyerere alikuwa wafokea wa koloni, alikuwa anakaa nao kwenye meza ya mazungumzo, na watu waliotusaidia kupata uhuru ni pamoja na kanisa Katoliki ambalo juzi lilikuwa linafanya jitihada la kuwaweka Mbowe na Lissu. Mmoja wao Lissu ametoka anaanza kutoa siri za kanisa, kitu ambacho ni kinyume cha maadili ya kiongozi. Hawa watu wametusaidia sisi kupata uhuru kwa kukaa chini. Mwalimu Nyerere akizungumza na wakoloni, wametuachia uhuru bila kumwaga damu. Ndio asili ya taifa letu. Wa Tanzania wanaamini katika mazungumzo. Sisi tumeshinda, tulikuwa na wabunge 77, tulikuwa na halmashauri 24. Si kwa sababu ya matokeo ya kamati kuu ya Chadema kukaa na Kikwete. Hata leo inawezekana tukakaa kwenye meza pamoja na hao jamaa wakaachia. Kiongozi ambaye tunamtaka ni yule mwenye ushawishi wa ndani ambaye anaweza akatunza siri, akaheshimu mazungumzo, ambaye ni Mheshimiwa Mbowe. Mbowe huyu ndio amewaleta kina Lowassa, amewaleta wakina Sumaye wakati ule. Na sisi Chadema tutaiondoa madarakani CCM, si kwa kufoka, tutaiondoa kwa ushawishi. Tutaiondoa CCM. Kuna mawaziri tunapaswa kuwashawishi, tunapaswa kuungwa mkono na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tunapaswa kuungwa mkono na CCM wenyewe. Hawa nyote wameguka na kuja Chadema na kuiondoa CCM madarakani. Kwa sababu 2015 tumeitikisa, tulikuwa na vigogo wakubwa wengi, wakina Kingunge walikuwepo Chadema, viongozi wengi sana walikuwepo Chadema. Hawa wote waleta mtikisiko ndani ya chama tawala. Hii mbinu tunahitaji kuitumia zaidi na zaidi. Kuna viongozi, kuna mawaziri, kuna wabunge wako CCM lakini hawaipendi CCM. Mimi nimegombea mwenyekiti 2014. CCM walikuja baada ya viongozi wa Chadema kuniomba, CCM walisema tunamtaka huyu kijana mdogo, na nikawa mwenyekiti wa serikali. CCM wakinipigania. Nimeingia 2015, kuna watu ndani ya Chama cha Mapinduzi wanatupa sisi fedha tukiwa kwenye uchaguzi, na viongozi wanajua, sio kwa nia mbaya, kwa nia ya kuitoa CCM yenyewe, wameichoka. Sasa leo kama unakuwa na kiongozi ambaye vikao vya siri anavisema hadharani, mnafikiri tutakuwa tuna ushawishi kwenye hicho chama cha wenzetu? Tujenge hoja tu, kwa sababu sisi wengi vijana tuna mihemko, tunaangalia matamko. No, chama chetu bado kinamhitaji Mheshimiwa Mbowe sana sana. Na pamoja na hayo yote kumekuwa kuna hoja nyingi sana ya kwamba chaguzi za ndani ya chama sasa hivi zimejaa rushwa. Na jana nimewasikia wagombea wetu wawili wakizungumza kwa Mheshimiwa Lissu kwamba kuna rushwa ndani ya chama. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa, nataka niseme Mpaka sasa hivi kwenye mkoa wangu nimeona baadhi ya mambo kabisa viashiria vya rushwa. Kuna watu ambao tuliwatuma kama wajumbe waende kwenye timu ya Lissu inayoongozwa na mwenyekiti wa Mbarali Mheshimiwa Mwashiti pamoja na Mkoton. Wametupa taarifa kwamba baada ya pesa walikuwa wanalipwa fedha, na sasa hivi wametumiwa nauli, kila mtu ametumiwa nauli. Hizo sio rushwa. Lakini shutuma kila siku, kuna watu sijui mara wanatoa rushwa, maneno ya uongo kabisa. Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa taifa lazima tuwe wa kweli. Kama timu zote zinatoa rushwa isemekane hivyo, lakini isemekane wengine ni wasafi, wengine ni wachafu. Mimi kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyasa nimesafiri kwa gari na mafuta yangu kuelekea Makambako. Nimelala hoteli, nimejilipia, tumefanya uchaguzi, hata posho wala chakula sikula cha chama. Lakini kuna watu wa timu Msigwa walifungiwa ndani, walipewa posho na hela walipewa. Leo hii ile timu ambayo iko kwenye kambi ya Lissu kwa baadhi yao ndio wanaohubiri kwamba Mbowe anatoa sana rushwa. Hizi kauli za kumwonea Mbowe sio vizuri. Mheshimiwa Mbowe amekijenga chama hichi. Mimi nimesema kama Mheshimiwa Lissu angekuwa na nia ya dhati ya kweli kabisa ya kugombea wenyekiti wa chama, angekuwa na mazungumzo mazuri na mwenyekiti. Kama angekuwa kuna ushirikiano, mwenyekiti Mbowe angeweza kuachia hichi chama. Lakini kuachia chama kwenye mazingira ambayo kuna sintofahamu ndani ya kamati kuu, watu waelewani, unaachiaje chama? Unaachia chama kwenye mazingira ambayo unaona kabisa wenzako wanaongea kauli za kukuataki, za kukushambulia. Hoja tu watu wamekosa vyeo vya kanda, watu hawana uhakika tena kuwa wajumbe wa kamati kuu. Maana yake Chadema ina watu wachache. Leo hii Mheshimiwa Mbowe anaungwa mkono na wenye viti wa kanda 8. Maana yake wale si chochote. Yaani wale hawapaswi kuingia kwenye think tank ya chama. Yaani wale hawana maarifa, wakina Sugu, wakina Wenje, wakina Devota Minja, yaani wale wote hawafai. Ila isipokuwa Mheshimiwa Lema na Heche peke yao. Hii ni dharau. Hichi chama sote tumekijenga. Sisi hapa viongozi wa mkoa, viongozi wa majimbo walipi mshahara. Wanatumia fedha zao kuendesha shughuli za chama. Hata ofisi za chama tunaziendesha kwa fedha zetu. Leo hii kuona watu wachache wao ndio wana muhimu kwenye chama ni kutukosea. Kuna Watanzania wakunja ngumi kama wakina Madenge hawa rafiki yangu. Hawa kila siku wanakichangia chama, hawajaweza kuwa wenye vitu wa tawi. Leo hii kutuaminisha eti kwamba hichi chama hakiwezi kwenda bila sisi kina Lema kina nani, kutukosea. Mimi mahali popote pale nasema kama wanasema wanapotosha watu kwa kusema eti fedha za Mbowe sasa zinaendesha Chadema. No, Mbowe hatoi fedha za kuendesha Chadema. Anatumia kwa sehemu yake kama mwenyekiti. Kuna jambo la kitaifa ana uwezo wa kutoa mchango wake anatoa. Mimi kuna jambo la mkoa natoa mchango wangu, natoa, kila mmoja anatoa kwa sehemu yake. Kwa sasa kwa sababu mwenyekiti labda amechangia hichi kikubwa na nini, hiyo ndio hoja wanaigeuza kama hoja hasi ya kumshuti mwenyekiti Mbowe. Wanatenda dhambi, hawafanyi kitu sahihi sana. Lakini pia Mheshimiwa Lissu hali ya usalama wake bado haiamini, alafu anataka kuwa mwenyekiti wa chama na hofu naye kwamba anaweza akatukimbia. Wakati anakwenda kurudisha fomu, mlimuona akiwa amevaa bullet proof kwenye ofisi za Chadema, amevaa nguo ya kuzuia risasi. Yaani hata chama chake akiamini. Alafu huyu mtu anataka tumpe chama tena hichi cha kiongozi. Huyu mtu ndiye ambaye amezunguka nchi nzima akisema chaguzi zote zilikuwa za ovyo, za rushwa. Maanake sisi wote tulipita kwa rushwa. Alafu na sisi anataka afanye kazi tena na sisi wenye vitu wa mikoa, wenye vitu wa majimbo. Mimi nafikiri Mheshimiwa Lissu ajitathmini. Kama anaona usalama wake mdogo, basi hata chama hawezi kukiongoza. Kwa sababu baada ya yote akiona zuguzugu ataondoka, atapata na atarudi Ubelgiji kwa sababu usalama ni mdogo. Chama kitaendeshwa na nani? Tunapoelekea kwenye chaguzi zetu tunapaswa kutafakari kwa kina, tusikurupushe, tusitumie mawazo hayo ya nje. Mawazo ya nje tunayakubali sana. Sisi Chadema tumekuwa tunawasikiza wananchi tunapoenda kwenye kura za maoni za udiwani, za ubunge na urais, wanamtaka nani? Masuala ya uchaguzi wa chama yanahitaji viongozi wa chama ambao ni wapiga kura kufikiri zaidi ya watu tunaoongoza. Ndio kazi ya kiongozi kufikiri. Mimi nimezunguka mkoa mzima wa Mbeya, nimekutana na wajumbe wa mkutano mkuu, nimekutana na makatibu wa chama, nimekutana na wenye viti wa chama. Tumefanya discussion kati ya Lissu na Mbowe, wote wanakubaliana kwamba tutamuunga mkono Mbowe kwa sababu tumeona imara yake. Mtu ambaye ametukana, amezalilishwa, leo hii ukumuona Mbowe anajibu, anamkejeli mtu au anamtukana mtu, amelazimika kuanza kutoka kwenye baadhi ya hoja kwa sababu ni mgombea, hana namna, maana anasemewa mambo mengi ya uongo. Hatukatai Mbowe ni binadamu, anaamini chama chetu kinamhitaji Mbowe, kinamhitaji Lissu. Na kwa kusema kwamba tunamhitaji Mbowe haimaanishi Lissu hatumhitaji.
Lissu tunamhitaji sana sana, lakini si katika position ya mwenyekiti, hasa nafasi hii. Kwa mimi waombe Watanzania, tulieni. Kazi ya uchaguzi wa ndani ya chama, viongozi wa chama tuko makini, tutawaleteeni. Kama kura za Lissu zitatosha, atakuwa mwenyekiti. Kama kura za Mbowe zitatosha, atakuwa mwenyekiti. Na si viongozi wa chama tutafanya nao kazi wote. Lakini hata kama Lissu atashindwa, ni kuomba Mheshimiwa Lissu, ukishindwa usihame Chadema, kwa sababu bado Chadema tunakuhitaji. Tutakaa na yeye. Nilimsikia juzi anasema kwamba hata kama nitashindwa au nikaamua kuondoka, madhara atakayotokana na uchaguzi mimi nitakuwa ni muhusika. Lissu anajua kwamba chama chetu kikivunjika, yeye ataingia katika rekodi mbaya katika watu ambao wamehusika kuvunja chama hichi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Lissu, kabla hujaingia katika rekodi mbaya, tunaomba ukubali matokeo ukishindwa na uendelee kuwa Chadema ili kulinda heshima yako ya kisiasa ambayo wananchi tulikuamini tukakuchagua 2020, wanachadema tumeendelea kukuamini, na hata sasa hivi shangwe za vijana nini bado wanakuamini. Lakini katika position ya wenyeviti, ya wenyekiti, kama ukikosa kura haimaanishi hatukuhitaji Chadema. Bado tunakuhitaji Chadema. Watu kama kina Lema, kina Heche tunahitaji Chadema. Lakini wasigeuke wao kwamba ni malaika sana, kwamba kila uchaguzi wanafikiri labda mheshimiwa mwenyekiti atakuwa anawabeba. Hapana, hata kama mkishindwa bado chama chetu kinawahitaji sana na tunawaheshimu sana. Lakini tukiona kauli zozote za kumshambulia mwenyekiti, kauli zozote za mauzi kwa mwenyekiti wetu, sisi watu ambao tunajua umuhimu wa mwenyekiti Mbowe, tutasimama na kukemea mambo haya. Ndugu zangu, nataka niwaambie asilimia kubwa ya wabunge ambao walishinda 2010, 2015, Mheshimiwa Mbowe alikuwa na mchango wake wa moja kwa moja. Ingawaje leo wanakataa, wanasema wao ni maarufu, wao ni mashuhuri sana ndio maana walishinda. Hata kama ni mashuhuri, Mheshimiwa Mbowe alikuwa ana nafasi kubwa sana katika kuwasimamisha hao wabunge. Na kazi ya mwenyekiti wa chama ni yeye ni icon, yeye ndio taswira ya chama, yeye ndio anatoa mwelekeo. Wakati Mbowe anatafuta vijana vyuo vikuu, anawatafuta watu kutoka kwenye vyama vingine, viongozi wa chini hao wa mikoa na majimbo ndivyo walivyokuwa wanafanya. Mimi nimefuatwa na katibu wangu wa jimbo wa zamani alikuwa anaitwa Morris Chonanga nyumbani pamoja na viongozi wa kata kuja kuniomba kwamba gombea wenyekiti. Mdogo kabisa. Hii ndio tabia iliyokuwa inaifanya Mbowe. Kwa hiyo yale yote ni matokeo ya kiongozi wa juu. Kipindi Magufuli dikteta kwenye nchini rais, na alikuwa ni dikteta, mpaka wakurugenzi walikuwa madikteta. Kiongozi wa juu ndio anayetoa taswira ya viongozi wa chini waishije. Chama hichi ndugu zangu bado kinamhitaji Mheshimiwa Mbowe. Na niwaombe wa Tanzania, hasa wana Chadema, tusiwe na mizuka sana tukawakosea viongozi wetu tukatukana. Uchaguzi unaendelea, tuwaheshimu viongozi. Mimi hapa nimekuwa katibu wa wilaya kwa miaka 3, nimekuwa mwenyekiti wa wilaya kwa miaka 5, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa sasa. Gharama zote ambazo nazitumia kwenye kuendesha shughuli za chama mimi binafsi zinaathiri hadi uchumi wa familia yangu. Vipi huyu mtu ambaye amekuwa kiongozi kwa miaka 30, amekuwa kwenye kamati kuu ya chama kwa miaka 30, mwenyekiti wa chama kwa miaka 21, mnafikiri ametumia muda na fedha zake kwa kiasi gani? Tuwaheshimu viongozi. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wangu wa kanda juzi Sugu, analia namna ambavyo kuwa kiongozi ni gharama. Utatoa mchango, utasaidia na chama, utasaidia chama. Leo mwanachama wa kawaida ingawaje anatuchangia, kuna watu huwezi kuwadharau, wana mchango mkubwa. Kwa sisi tuna mchango Chadema, lakini lazima tukubaliane Mbowe ana mchango mkubwa. Lakini pia kuna watu ambao wamepoteza uhai, wamekufa, chama hichi kikiwa kinapambania dola. Hivi mnafikiri watu hawa wakina Mawazo, wakina Azori, wakina Akwilina, juzi wamepotea kina Soka, kama leo wanafufuka wanaangalia namna ambavyo wakina Lema, kina Heche na Lissu wanataka kukipasua chama, unafikiri watu watafurahi? Au wote watakuwa wanalia machozi? Kwa hiyo mimi namwambia Lema, jamaa yake Alphonse Mawazo, ili asiendelee kulia machozi huko aliko. Lema, rudisha akili zako brother, rudi kwenye system ya chama. Tunataka kukilinda chama hichi ili kuipokonya CCM madaraka mwaka 2025 kwenye uchaguzi na chaguzi zingine. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, haya na baadhi ya mambo nilitaka niyazungumze, lakini kwa la mwisho, ingawa si kwa umuhimu, kulikuwa kuna press conference iliyofanywa na baadhi ya viongozi wa majimbo hapa mkoa wa Mbeya wakisema wao wanamchagua au wanamuunga mkono Lissu. Nafikiri walikuwa watu kama nane hivi, lakini na sisi tulikuwa na watu wetu kama wawili walikuwa wameenda kwa ajili ya kuwachunguza. Wanasema kwamba wao wanamchagua Mheshimiwa Lissu na ile sio tamko la mkoa. Mimi mahali popote pale sijawahi sema tamko la mkoa.
Hata sasa tuna wajumbe zaidi ya 20 watuunga mkono. Mimi sisemi tamko la mkoa, na hapa wapo wakitaka mtazungumza nao baadhi. Sijasema tamko la mkoa kwa sababu kura ya mtu ni siri. Hakuna mahali ambapo nikasema ni tamko la mkoa. Wengine wakanishuti sana, lakini bahati nzuri wengine ni kama katibu wangu wa Lupa Mkoto, ni yeye dakika za mwisho shamsaliti Msigwa. Kwa hiyo tuna uzoefu naye. Kura ile bado ni ya Mheshimiwa Mbowe, maana tuko bado kwenye mazungumzo nayo. Na wengine wakaibuka wakasema sisi ni majasiri sana. Mimi nilishinda vijiji. Mtu kuna mwanamke anasema yeye alishinda sio vijiji. Vile vijiji wampigania katibu wangu wa mkoa hapa. Yeye hata kwenda kupiga kula hakupiga kula. Kupiga tu kula, kupiga kula. Ana kesi hapa iko kwenye ofisi yangu ya mkoa, hakwenda kuchagua kiongozi wa serikali ya mtaa. Leo anasema yeye ni mtaalamu wa uchaguzi. Sasa sisi kama viongozi wa mkoa hatusemi sana, lakini tunatoa tahadhari, tusiende kwa mihemko. Sisi hatuna bei, hatuwezi kununuliwa na Mbowe, hatuwezi kununuliwa na Lissu, isipokuwa tunaangalia maslahi mapana ya chama hichi. Mimi kuna raha gani kuwa mwenyekiti wa mkoa, Lissu akiondoka, Lema ameondoka, nguvu ya chama imepungua? Mimi kuna raha gani ya kuwa mwenyekiti wa mkoa, nguvu ya Mbowe siioni tena? Tunataka watu wawe pamoja, ndio lengo letu. Sisi hatutaki mapigano, hatui mashabiki. Kwa sisi viongozi wa mkoa, mimi na mwenzangu katibu wangu wa chama, pamoja na wenyeviti wa majimbo na wilaya wanaoniunga mkono, tumeangalia kwa kirefu na mapana, na sisi kama mkoa wa Mbeya tunasema mkoa wetu utaendelea kuwa kielelezo cha kuilinda Chadema, kwa sababu mkoa wa Mbeya ni ngome ya Chadema ndani ya kanda ya Nyasa. Asanteni sana, ninawashukuru. Maswali ninayaruhusu kama yatakuwepo. Swali la kwanza kwamba mtu mmoja anawezaje kuvunja maridhiano? Nilikuwa nazungumza hapa kwamba wakati maridhiano ya chama yanaendelea, baadaye Mheshimiwa Lissu alisikika kwenye maeneo mbalimbali, Club House na kwenye mikutano yake ya hadhara, akisema akubaliane na maridhiano. Ukumbuke huu ndio wakati ambao maridhiano yalikuwa yanafanyaje, yanaendelea. Sisi tulikuwa tuliziani sisi kwa sisi, Chadema kwa Chadema. Tulikuwa tunaliziana sisi na chama cha nini? Cha Mapinduzi. Ukumbuke Tundu Lissu ni mjumbe wa kamati kuu na ni kiongozi mwandamizi wa chama, akifuatia nafasi yake kutoka kwa Freeman Mbowe. Lissu ana sauti kubwa. Wakati anakataa, anapinga maridhiano nje, alafu chama kinaendelea na maridhiano, unafikiri watu wa Chama cha Mapinduzi wangetuona sisi tuko sawa sawa? Ndio sababu ikapelekea maridhiano kufeli, kwamba tunazungumza, nyinyi mnaendelea kuropoka nje kwamba maridhiano hayana maana. Hakuna maana kuendelea hili. Kwa ujenge hoja tu kwamba hii ndio ilipelekea maridhiano kuvunjika. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka. Jambo la pili, watu wanasema kwamba kama asipopita Tundu Lissu kazi tutafanya wenyewe. Nataka niwaambie, huu ni uchaguzi tena wa ndani ya chama. Uchaguzi huu kila mmoja ana namna anavyobeba hisia kwa mtu anayempenda. Kila mmoja ana namna ambavyo anaweza akatamka jambo lolote analotaka pasipo kuzuiliwa. Hawa watu wanaosema Lissu asipopita watatususia kazi za chama, ukumbuke nao ni viongozi wa nini wa chama, wengine ni mashabiki wa hichi chama. Wakati tuna uchaguzi wa kanda hapa kanda ya Nyasa, kwa sababu mimi naweza kusema uchaguzi wa kanda ya Nyasa ndio ulikuwa uchaguzi ambao ulikuwa na joto kali kuliko chaguzi za kanda zote. Wakati kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyasa hapa kuna watu walikuwa wanasema mimi asipopita Msigwa naacha kazi, mimi asipopita najiondoa, mashabiki wa Msigwa. Na walikuja hapa wengi walivaa na t-shirt, mmeona wamejiondoa. Hilo ni joto la uchaguzi, watu wanaweza kuzungumza vyovyote. Kazi ya mwenyekiti atakayeshinda kwa kusaidiana wenye viti wengine, kwa kusaidiana na mimi, ni kazi mojawapo ni kuunganisha wanachama, ni kutibu majeraha na madonda yao. Kwa hiyo kazi tutaifanya, na kama Mheshimiwa Mbowe atashinda, ana kazi ya kuziba majeraha ya watu. Ikitokea Lissu ameshinda, maana pia kuna watu pia wanasema hivyo hivyo tunamtaka Mbowe, kazi ya Lissu pia itakuwa ni kuponya nini? Majeraha, ndio kiongozi wa chama. Lakini nimezungumza hapa na swali lako limejikita kwamba nilisema kwamba Mheshimiwa Lissu hafai kuwa mwenyekiti. Je, akishinda nitafanya naye kazi? Nimesema kwa wakati huu kwenye position ya mwenyekiti wa chama sioni kama Lissu anafaa kuliko Mbowe. Na narudia, Lissu pamoja na kujijenga kwa muda wote, lakini kwenye position ya mwenyekiti wa chama, hasa katika kipindi hichi ambacho chama kinahitaji kuunganishwa, bado mwenyekiti Mbowe ni bora kuliko Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo Lissu anafaa kwenye position yake ya makamu mwenyekiti. Na ndaweka wazi tu, hata kwenye Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu habari za Musa na Haruni, Musa alisema Anaambia Mungu, mimi sio fundi wa kuzungumza sana, nitawezaje kuongea na Farao? Mungu anasema nitakufanyia msaidizi Haruni, huyu atazungumza. Lissu anapaswa kuzungumza. Yeye ni kama engine anachemka muda wote. Alafu Mbowe ni kama rejesha, anahitaji kuikulu engine ipoe. Hawa watu wanahitaji kufanya kazi pamoja. Yaani leo hii tukisema kwamba kuna Lissu bora kuliko Mbowe tunajidanganya. Hakuna Mbowe bora kuliko Lissu, tunategemeana. Kwa hiyo Lissu hafai kwenye position ya mwenyekiti wa chama taifa kwa wakati huu, tunamhitaji Mbowe. Lissu anafaa kwenye position nyingine. Na hapa nasikitika tu aliyempotosha Lissu kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa. Kwa sababu anatupa wakati mgumu kwamba akishindwa tuanze kumwomba mwenyekiti sasa mteue Lissu kuwa mjumbe kamati kuu. Na namuomba mwenyekiti ikiwezekana afanye hivyo. Maana Lema alikuwa na maombi yake juzi, na mimi naomba kama Lissu atashindwa mwenyekiti mteue Lissu kuwa mjumbe kamati kuu, bado tunamhitaji. Wateue wote hao bado tunawahitaji. Hata kama wakisumbua ndio chama kitakuwa kina mushkeli. Lakini niseme kwenye position hii, narudia, Mbowe anafaa zaidi, hasa ukiwasimamisha hawa wawili, Mbowe anafaa zaidi kuwa mwenyekiti kuliko Lissu. Jambo jingine, kwenye Chadema watu wanakuwa wanashambuliana binafsi. Moja ya jambo ambalo limenifanya hata leo nizungumze kwenye hii press ni kushambuliana binafsi. Mheshimiwa Mbowe amekuwa anashambuliwa sana, azifu hajafanya kitu chochote ndani ya Chadema. Watu waliowajenga kwa kipindi chote cha uongozi wake ambao leo wanasema Mbowe hakuwajenga, wengine walipewa magari kwenye kampeni, wengine walipewa fedha zake binafsi kipindi ambacho chama kina fedha. Leo wanageuka kumtuhumu kwa sababu tu hakuwasaidia kwenye chaguzi za kanda kama alivyofanya kwenye chaguzi zingine, hakuwasaidia kwenye chaguzi za mikoa, na wanahisi kwamba Mbowe eti alitaka kuwatoa kwenye kamati kuu. Wao walikuwa ni wenyeviti wa kanda, wakina Lema, wakina walishindwa kujipambania ili washinde. Sio wangefanya kazi vizuri wangeweza. Leo iko leo anze kumwataki mtu mmoja. Leo mtu anatokea anataka amwataki Lissu maisha yake binafsi, sisi amsaidie nini? Tuzungumze tu kwamba Lissu hafai kwa sababu 1 2 3 kwa wakati huu. Lakini kuzungumza kumtuhumu sio maisha binafsi ya mtu fulani ni kukosa nidhamu. Ni kukosa nidhamu. Kusema kiongozi jambo ambalo huna ushahidi nalo kwamba Mbowe sio melamba asali ni kukosa nidhamu kwa kiongozi. Na hii sio sawa. Na hii yote mimi nitamshauri Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe akishinda tena, lazima tutengeneze namna mpya ya kukifanya chama chetu kiwe kina nidhamu. Msingi wa Chadema kufika hapa leo hii kurushiana watu maneno ni kwa sababu chama hichi viongozi walipi mshahara, wanachama wanajitolea, kila mmoja anajiona ni kambale kwenye hichi chama. Ndio maana leo kiongozi wa Bavicha tumeona juzi vijana wadogo kwa miaka 21 au 22 wanatukana tu, wanaweza kumtukana mwenyekiti wa taifa. Unajiuliza, hivi mtu ambaye maisha yake yote amefanya siasa za nchi hii, ametuheshimisha wakati akina Lipumba ananunuliwa, yeye yupo, ametuheshimisha, tunashindwa kumheshimu. Watoto wadogo wanamtukana Mbowe, ni aibu sana kwa hili taifa. Kwa hiyo mimi sikubaliani na Lissu kutukana, sikubaliani na Mheshimiwa Mbowe kutukana, lakini nataka tujikite kwenye hoja, tushindane kwa hoja. Kwa hiyo hili jambo si utaratibu wa Chadema, lakini ni kwa sababu ya ile hali tulionayo, mazoea viongozi. Mheshimiwa Mbowe sio mtu wa kufukuza fukuza watu, ni mtu mwenye busara na hekima hali ya juu katika kuwaleta watu pamoja. Jambo jingine, swali namba 5 wanasemeje?
Kumshambulia.
Okay, unawezaje kumuondoa mtu ambaye anakuchangia? Nilizungumza hapa tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi huu, kuna kauli nyingi sana zinasemwa za matusi, kuziaki na nini. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, hata chaguzi za serikali ambazo zinaendelea, kuna watu ndani ya Chama cha Mapinduzi chama chao hawakipendi. Wapo makada wa kawaida kabisa, wafanyabiashara ambao wamelazimishwa, ambao nyinyi huko kwa macho yenu mnaona ni CCM. Hao sisi ndio wanaotupa fedha, tunawaomba wanatupa fedha kwa sababu CCM imekuwa ikiwagandamiza kwenye sheria, kwenye masuala ya kodi, imekuwa ikiwanyanyasa kwenye biashara zao. CCM hawaitaki. Kuna watu ambao wapo ndani ya serikali, wakurugenzi, watendaji wa serikali kwa nafasi mbalimbali. Hawa wote ni makada wa chama kwa mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Hawa wanatuchangia kwa sababu, kwa mfano, kuna wakurugenzi wengi sana utasikia nimechoka, nimekuwa na mzigo wa madiwani ambao ni mizigo, natamani hata Chadema wangekuwepo kama zamani. Wakurugenzi wanasema, watendaji wa mamlaka wanasema, hawa wanatuchangia fedha na tumekuwa tunawashukuru. Licha ya kuwa wanatuchangia fedha, tunaenda kukibagaza chama chao, na sio dhambi, na wao wanajua ndio kazi ya chama cha siasa.
Hatuna mashirikiano nao kwamba tunaungana kwamba wanatuonga. Kazi ya fedha zao wanataka tukiondoe chama chao, maana nao pia wamekichoka chama chao. Kwa hiyo CCM haikubaliki hata ndani ya chama chao. Kimekuwa ni chama ambacho hakina uhuru. Leo mmesikia wanachagua makamu mwenyekiti ni leo? Nafikiri ni kesho. Leo. Hivi mmesikia kuna midahalo, kuna discussion kaza Chadema? Ukitoa tu mawazo tofauti na kamati kuu una mwenyekiti wa chama, watu wa usalama wanakuja kukunyofoa. Chama kinalindwa na usalama wa taifa. Yaani chama kijilindi chenye hakiwezi kujitetea. Leo huwezi kukuta mwanachama wa CCM wa kawaida huku chini anakitetea chama chake, anazungumzia mambo ya chama chake, hawezi. Hao ndio ambao wanatamani Chadema tushike dola ili CCM wao na adabu. Kwa hiyo kwenye hilo swala la kuchangia ni wale watu wote wanaopenda mabadiliko ambao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, ila wamelazimishwa na mfumo, pengine kwa sababu ya uoga, pengine kwa sababu ya vyeo vyao, pengine kwa sababu ya biashara zao. Tuna watu kama walimu, tuna mapolisi, tuna wanajeshi wako ndani ya serikali, ni watumishi, hawawezi kufanya siasa kwa sababu wakifanya tu kazi hawana. Hao ndio wanaotuchangia sana, wanahitaji Chadema tuingie, tuboreshe mishahara yao, tuboreshe stahiki zao. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatutakia mema Chadema. Niende sasa kwenye maswali ya Ngeresi. Zungumza swali la kwanza kwamba kwa nini leo Lissu anashambuliwa kwa sababu ya anakaa sijui Ubelgiji sijui nini na nini, na aliumia kwenye kukitetea chama. Nikiri wazi kwamba Mheshimiwa Lissu amepata yale madhila aliyoyapata kama ambao wengine waliyapata, wakina Alphonce Mawazo walikufa, wakina Soka wamepotea kwa sababu wanakitetea chama. Yeye Mungu amemtunza, amemlinda, yuko hai. Kwa nini watu wanazungumzia issue ya yeye kuishi nje na familia yake? Leo hii baada ya maridhiano ya kisiasa kuna utawala ambao umehakikisha usalama wa Mheshimiwa Lissu wa yeye na familia yake. Kwa nini asirudishe sasa? Ni muda sahihi wa mkewe pamoja na watoto kurudi ndani ya nchi yetu, ili tuungane, tuone kwamba tuko pamoja katika kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Kwa hiyo hii katika hali ya kawaida ni ruhusa mtu kupata mashaka, kuwa na maswali kwamba kwa nini mimi mke wangu na familia yangu viko hapa, mbona yeye viko kule nje? Watu walikuwa wanazungumza juzi hapa kwamba wao viongozi wa Chadema wanawapeleka watu fronti, wao na familia zao wanajifungia ndani. Tuliona kwenye maandamano ya mwisho wa mwaka jana, Mbowe na mtoto wake amejitokeza hadharani. Wanachadema wengine walikuwa wapi? Na ukizungumzia issue ya kukamatwa, Mbowe alijificha ili lengo lake ni kutokea kwenye maandamano, kwa sababu alijua polisi tena nyumbani kwake. Lakini huyu mtu amekaa, amewatime polisi katokea barabarani, yeye na mtoto wake. Kwa nini ya kuogopa? Tunataka na viongozi wengine pia na watoto wao walete, huo ndio uzalendo. Kwa hiyo sisi sio dhambi, hasa tukiwa kwenye kipindi cha uchaguzi tukisema Mheshimiwa Lissu alete watoto wake hapa na familia yake, sio dhambi. Lakini kushambuliwa kwa Lissu ndio kumemfanya na uzalendo wake ndio kumemfanya tumpende na tumuhitaji Chadema. Hilo hatuwezi kubeza, kwa sababu aliumizwa na Magufuli wakati ambao anakipambania chama. Leo Magufuli hayupo, airudishe familia yake. Mtesi wake hayupo, airudishe familia yake hapa. Tuungane pamoja wakati tunakwenda kuiondoa CCM madarakani. Jambo jingine umezungumza kwamba wakiondolewa hawa watu wengine ambao wanamuunga mkono Lissu, akina Heche, akina Lema, kina nani, huoni kama chama kitadolola? Msigwa alishindwa kwenye uchaguzi, haikumaliza hata wiki, akakimbilia CCM. Chama kanda ya Nyasa kimedolola? Chama kanda ya Nyasa hakiendi. Shida yao wenzetu, kwa sababu Mungu aliwapa vipaji, aliwapa talanta walizonazo, wanaweza kushawishi, wanageuka kujiona malaika. Hichi chama brother kina watu wengi. Hata leo tukiondoka sisi, alikuwepo China hapa leo kwenye ofisi yake niko mimi. Chama kiendi mkoa wa Mbeya? Chama kinaenda. Mimi sibezi nguvu yao, lakini nataka niwaambie leo heshima ambayo Watanzania wanawapa ni kwa sababu ya uimara wao kubaki ndani ya Chadema. Ukisubutu kuyumba, Watanzania hawa watakugeuka na kumuona wewe tena sio mzalendo. Kwa sababu wote tumekubaliana kwamba ukishindwa kura kwa nini? Chama. Sasa leo tumekubaliana, na leo jana ameongea kwenye press yake ya mwisho kwamba ukishindwa kura kwa chama, akiwa na uhakika Lissu atashinda. Mimi naomba hata akishinda Mbowe hakuna kuhama chama. Na kama utahama chama, Watanzania wapuuzeni hawa watu, maana watakuwa hawana mapenzi mema. Sisi hatupiganii uongozi ndani ya chama. Sisi tunapigana tuiondoe sisi madarakani, tupate wabunge, tupate mawaziri, vijana wetu wa Chadema waajiriwe. Leo hii CCM wanaajiri kila siku, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, vijana wa CCM wanaajiriwa. Tunatamani vijana wa Chadema leo hii waache kupambania vyeo, ujumbe wa kamati kuu wa kina Pambalu, badala yake wajikite Tuichukue dola ili wao wakuu wa wilaya, wao wakuu wa mikoa, maana wanatosha. Si Chadema tuko, yaani by numbers tuko wachache kuliko CCM. Si tuko wachache sana. Kama ni vyeo mnaweza mkagawana nyinyi wote mkapata, wengine tukawa viongozi wa chama, nyinyi mliokosa mkawa wakuu wa mikoa, mkawa mawaziri, mkawa bunge kuteuliwa. Kwa nini mnatamana na wenyekiti wa chama? Kwa nini mnatamana ujumbe wa kamati kuu? Tunawahitaji sana, lakini kama mtaondoka kwa hila, yoyote anayehitaji uongozi kwa hila, iwe Lissu, iwe Kinalema, kama mnataka uongozi kwa hila hamwezi kufanikiwa. Soma, nenda kasome Petro wa pili kwenye Biblia, namna ambavyo shetani alikuwa anapambana kumuondoa Yesu kwenye kiti chake. Ilikuweje? Aliondolewa. Ukipambana kwa hila huwezi ukafanikiwa. Ukiutaka uongozi wowote upate kwa ustaarabu. Wewe ingawaje unamsifia, nasikia sasa Zitto mbona mbadilisha? Zitto amekaa na yule mama amemseti kama remote kamweka pale. Chama kina amani. Tulitaka hao viongozi wetu wakuu wakae kwa pamoja wakubaliane. Kama ambavyo Lissu na Mbowe akikaa wakijifungia ndani, wakubaliane nani wao mwenyekiti kwa zamu hii, nani agombea urais? Mbona Lissu ni mkubwa aligombea urais? Inakuwaje leo hii watu waanze kujenga hoja, oh, hii yote ni kutafuta madaraka kwa hila, na hiyo haikubaliki hata mbele za Mungu. Jambo jingine, Mbowe amepambana kwenye chama hichi toka akiwa kijana, ana uzoefu wa kutosha. Leo hii kwa nini tusimwamini Lissu? Nimesema hichi ni chama cha upinzani. Chama cha upinzani kinatakiwa kuwa na viongozi imara kwa sababu kina watu wachache. Mfano tu, juzi baada ya Lissu kutangaza anagombea wenyekiti, si ndio? Nafasi ya Mbowe. Wenje alikuwa wa kwanza kutangaza nafasi ya makamu mwenyekiti. Kambi, ingawaje mimi sifahamu kwamba Wenje yuko kambi ya Mbowe, sifahamu, ila anamuunga mkono Mbowe. Lakini Lissu ikaonekana hana makamu mwenyekiti. Mpaka siku ya mwisho kuchukua fomu, Heche ameenda amelazimishwa. Tena nafikiri hata afya yake Mheshimiwa Heche ilikuwa sawa sawa, nimeona kama mpungua mwili. Amelazimishwa kwenda kugombea makamu mwenyekiti wa chama. Hivi sisi tuna watu wa kutosha kwenye zile nafasi? Unagundua bado sisi tuna ombwe la watu. Kwa nini tuanze kung'ang'aniana uongozi? Kwa nini leo tunataka tulazimishe tuonekane Chadema tumekuwa tunaweza tukaanza kugombana gombana tu? Haiwezekani. Lissu angefiti bado kwenye nafasi yake, wakati Mbowe anastaafu, pengine Lissu angekuwa umri umeenda, angeongoza naye miaka 5, angemwachia Heche. Na sio lazima ukipambana kwenye hichi, yaani mimi sio lazima kwamba nimetoka mwenyekiti wa mkoa, sio lazima niende kwenye kanda, sio lazima. Inawezekana nikaishia hapa kwenye mkoa na nikarudi kuwa mwanachama kawaida. Cheo cha mwisho nchi hii chenye heshima ni rais, ambacho chama kilimpa Lissu angeshinda, maana yake hata Mbowe angekuwa ni mdogo, sababu yeye alikuwa ni rais wa watu wote. Mimi nafikiri Mheshimiwa Lissu ili pia lilikuwa sio dhamira yake, ni watu wamemdanganya danganya ambao hawana nia njema na chama chetu. Kwa pamoja na Mbowe kuwa kijana, bado hajapoteza mvuto, bado siasa za nchi hii zinamhitaji Freeman Mbowe kwa sababu ya busara zake, utulivu, maono na akili zake, bado siasa za nchi hii zinamhitaji. Ingawaje Lissu tunamhitaji, lakini kwenye position hii tunamhitaji Mbowe zaidi. Kumekuwa kuna masuala ya rushwa. Nafikiri swali lako kwamba tunamtuhumu Lissu wakati Chadema tulijipambanua kwamba sisi ni chama cha kukemea rushwa. Ni kweli. Sisi hatumtuhumu Mheshimiwa Lissu kuzungumza mambo ya rushwa. Anazungumza kwa staili gani? Uwezi mambo ya ndani ya chama unayazungumza. Kama hoja ya Lissu, kwa mfano hoja aliyoitoa Lissu ya kwamba walimletea rushwa, mtoto wa Mama Abduli alimletea nini rushwa Abduli nyumbani kwake, anaisema hadharani, anawatuhumu wenzake pasipokuwa na ushahidi. Mimi naona ni hoja mfu. Hivi jiulize, huyu Lissu ambaye anaihubiri rushwa leo tumchukulie tu yeye. Abduli alipoenda nyumbani kwake alisema kwamba amempelekea mifuko ya hela, si ndio? Akayakataa. Ingawaje maarifani akiwa anahojiwa anasema kwamba kama Abduli angemsaidia kwenye issue zake angekuwa rafiki yake. Huyu mtu mmoja. Ni huyu mtu mmoja ambaye anakataa rushwa ya Abduli ambazo tunaamini kama ni fedha za Abduli, maana yake zitoka kwa mama yake ambaye ni Rais Samia, si ndio? Anakataa fedha za Rais Samia, cha ajabu anachukua fedha za katibu mkuu wa Samia, katibu mkuu wa CCM. Katibu mkuu wa CCM pamoja na kina Msigwa na CCM wamemchangishia Lissu milioni 5 za gari, hizo sio fedha za rushwa. Hawampunguzi makali. Kwa hiyo fedha za Abduli sio za rushwa, ila za katibu mkuu wa CCM ndugu nani? Nchimbi, za Nchimbi leo ni tano, hizo sio rushwa. Ila hela za Samia za mtoto wake Abduli ndio rushwa. Jamani, hebu tumpime kiongozi kwa hizi kauli zake. Mimi naamini kama unakemea rushwa ndani ya chama unapaswa kukemea kwa staa.
Yeye ni kiongozi wa maadili wa chama chetu, ambaye kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa maadili haingiliwi na MBOWE. Atuambie Lissu amehukumu kesi ngapi za wala rushwa ambao amewaondoa Chadema. Atuambie tu wazi kwamba kwenye kipindi changu cha miaka 5 niligundua kuna rushwa kwenye chaguzi, nimemuondoa fulani, nimemuondoa fulani, nimewapa adhabu. Aseme huo ndio ukweli na mapenzi mema kwa chama. Hakuna fedha za Mama Abduli, yeye anachukua za Nchimbi na Msigwa. Hiyo sio rushwa. Jambo jingine anasema sehemu nyingi ambazo tumeshinda tulitumia nguvu ya wananchi na sio diplomasia. Tunapozungumzia mambo ya kidiplomasia yanahusiana na mifumo, mazungumzo ya ndani kuhusiana na mifumo ya uchaguzi, kukubaliana wenzetu kuwa na aibu. Kipindi cha Magufuli, kwa sababu kulikuwa hakuna mazungumzo, ndio kwa mara ya kwanza mbunge tulipata mmoja, naye kwa Magufuli kuamua, kwa sababu kesi alikuwa hamtaki, akampitisha Aida Khenani. Simaanisha Aida kushinda, Aida alishinda kwa kura, lakini kwa nini alitangazwa? Kwa sababu Magufuli aliamrisha atangazwe. Si unanielewa? Kwa hiyo mifumo inaweza bado ikaamua, pamoja na nyinyi kushinda mkatumia nguvu kubwa ya wananchi, wanaweza wakaamua watangaze au wasitangaze. Hapa Mbeya mjini hapa kuna mitatu ilishinda kabisa. Kuna mtaa aligombea katibu wangu wa jimbo hapa Kasesela, si ndio? Ule mtaa ulishinda kabisa, tunakuwa nyingi kuliko wao, lakini kwa sababu wana maelekezo wakamtangaza mtu wa CCM na kura tunazo sisi nyingi. Maeneo mengi nguvu ya wananchi haingiliwi kivipi? Nguvu ya wananchi inaweza isiingiliwe pale ambapo serikali itaamua isiingiliwe uchaguzi. Pamoja na kwamba Mbeya mjini tulishinda kwa nguvu mara mbili, tumeshinda sio Kawe, si tumeshinda Arusha kwa Lema, tumeshinda wapi? Wakati ule hata kama kulikuwa kuna mizengwe, kama jamaa wangeamua kusababisha noma, bado wasingetutangaza tu. Juzi walikuwa wanachukua maboksi wanapeleka kutangazia halmashauri, tulifanya nini? Zaidi zaidi watu wetu wanaweza wakafa. Kwa hiyo mimi bado naamini katika njia ya mazungumzo, njia ya diplomasia inaweza ikatuletea haraka. Leo hii tunakataa ndio matokeo haya. Leo tunasema no reform no election. Lazima bado tutarudi tena kwenye mazungumzo. Tumekataa, wenzetu wenyewe wamekataa. Watatuomba, tutakaa tena bado kwenye mazungumzo. Hatuwezi kukuishia tu kusema hakuna uchaguzi, hakuna maelewano, hakuna uchaguzi, tumemaliza. CCM nafikiwa na aibu. Hao watu wana uwezo wa kula bila kuna, wanafikiwa na aibu. Watafanya bila uchaguzi. Hata hii ruzuku tunayoipata sasa hivi milioni 100 hatutaipata. Ndio hizi akili za matamko ambazo mnazitaka. Kesho tena chama kisio kina ruzuku kinajiendeshaje? Ndugu zangu, tusidanganyane. Nguvu ya umma tunahitaji katika kudai katiba mpya. Tunahitaji nguvu ya umma katika tume huru ya uchaguzi. Nguvu ya umma, nawaambia Watanzania, haitoshi kwenye chaguzi tu. Tunahitaji kwenye nguvu yenu ya umma tukadai katiba mpya, tudai tume huru ya uchaguzi. Sio tu nguvu ya umma, mnaweza mkafight nguvu ya umma kweli kwenye udiwani wa kata yenu, mkampambania diwani. Diwani mmoja wa Chadema ana nguvu ya kuibadilisha halmashauri nzima. Leo tuna mbunge mmoja ana nguvu. Nguvu ya umma kuna mahali haipo. Kuna mahali haipo nguvu ya umma. Kuna mahali chama huwezi kulinganisha nguvu ya chama Rungwe ukalinganisha hapa na majimbo na majimbo mengine. Kuna majimbo hapa kwenye mkoa yana nguvu, yamepishana, na ndio siasa. Maeneo ya mijini yana nguvu kwa sababu yana wasomi wengi. Ukienda maeneo ya vijijini hayana hiyo nguvu ya umma. Kwa hiyo tunahitaji msingi mzuri ambao utatupeleka kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nguvu ya umma tunahitaji, lakini tunahitaji kwenye mambo mengi ya msingi, si tu kwenye wakati wa uchaguzi. Kuhusu tafiti za uchaguzi, umezungumza kwamba Chadema tumekuwa tunafanya tafiti za uchaguzi. Tafiti tunazofanya sisi ni chaguzi za nje, chaguzi za jumla, chaguzi za serikali, serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Chadema huwa tunafanya utafiti. Tukimweka mgombea urais nani ana ushawishi zaidi? Na huwa hadi zinaajiriwa taasisi za kuja kufanya uchaguzi, za kuja kufanya tafiti zikitoka nje ya nchi zinaletwa hapa. Kwenye ubunge tunafanya tafiti nani anafaa. Ndio maana tumekuwa tuna mafanikio kwa sababu sisi huwa tunapeleka wagombea wanaopendwa. Sasa hivi kaka Ngeresi, tupo kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Na mimi kwa tafiti yangu ambayo haifanywi na mtu yeyote, mimi nimegundua MBOWE anafaa zaidi. Mwingine anafanya tafiti yake kwamba Lissu anafaa. Ni yake kila mtu kufanya nini? Tafiti. Lakini utafiti wote kusanya data afu na majibu. Kwa hiyo uchaguzi wa ndani ya chama tafiti haiwezi kufanywa kwa sababu itafanywa na nani? Na katibu mkuu. Hiyo tafiti inafanywa kwa sababu wale ndio wanaogombea, nani anayefanya tafiti? Lakini chama chetu kilikuwa kinajua hili vuguvugu.
Tayari ofisi ya katibu mkuu ameshashauri kamati kuu kwamba Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu msituchanganye, kaeni pembeni, tuletee jibu moja. Vikao vimeshindwa kuleta mwafaka kwa sababu tayari watu walikuwa wameshaamua kwenda kuchukua nini fomu na kutaka hizi nafasi. Kwa hiyo hizi tafiti zinafanya kazi nje, na niwaombe tu Tanzania, na hasa wale viongozi wa kata, na nimesikia juzi kuna viongozi wa kata walikuwepo hapa na wanachama, na kwa bahati mbaya zaidi alikuwepo mjumbe wa kamati kuu wa zamani huyu Mnyakyusa mwenzetu Wabokile, amelipa ukumbi pale Jiala, watu wametoa matamko pale, hatumtaki Mbowe, si viongozi, sisi tutarudi tu Mbeya ni yetu, hamna la kutufanya, na kazi ya chama mtafanya, hichi ni chama chenu, kwa sababu kwenye Chadema mlikuja kama wito, hakuna anayelipwa mshahara. Kwa hiyo hakuna mtu anayemtisha mwenyekiti wa mkoa. Uwezekana mimi nikaishi miaka 5 na hii nafasi afu nikaachia. Sio lazima kwamba tutishane. Tujenge hoja tunapoenda kwenye uchaguzi. Kama mnawashawishi viongozi, washawishini si kwa kuwatisha. Hichi ni chama chenu. Kwa hiyo wananchi, pamoja na kwamba mnatoa maoni, na mimi napigiwa simu na nakubali maoni yao, lakini nawapa na yangu, wengine wanaelewa. Lakini pamoja ukitoa maoni sio lazima asikilizwe kwa wakati huo. Kiongozi naye ana akili, anapima. Ndio maana ulimpa nafasi ya kuwa kwenye kile kiti. Sasa leo unashindaje kuniamini mwenyekiti wako wa mkoa kwamba mimi ni Garasa? Unashindaje kumwamini mjumbe mkutano mkuu mliyemchagua? Waaminini viongozi, wapeni heshima. Hao viongozi mliochagua ninyi kupitia viongozi wenu wa kata, wapeni heshima, wana uwezo wa kwenda kuwaletea mwenyekiti. Uchaguzi ni siri. Kwa nini tunasema? Kwa mfano tukielekea kwenye uchaguzi huu wa taifa, mmeona mahali sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana places zimefanyika, wenye vitu wa mikoa, wenye vitu wa majimbo wakitamka wazi kwamba wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu, tena ndio kwa sehemu kubwa. Huwezi kusikia pesa za Mheshimiwa Mbowe. Hata hivi leo mimi ni mwenyekiti na hisi nitakuwa wa kwanza. Mimi natumia gharama zangu bro, yaani kuita vyombo na natumia gharama zangu, situmii gharama za Mbowe. Wenzetu wao tumefanya tafiti, kwa mfano pesa ya juzi walioitisha hapa Mbeya, au Bokile amekuja Mwaitenda, amelipia ukumbi Jiala, amelipa watu, yeye hizo fedha anatoa wapi kama sio za rushwa? Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe haigizi, Mheshimiwa Mbowe haigizi. Watu wanapiga kelele kwa sababu wamelipwa, ila wao ndio wanatuhumu rushwa huku. Sisi tuna utulivu, sisi tunajua ni viongozi. Sehemu kubwa ya wenzetu sio viongozi, hawana cheo. Tunajua viongozi tunastahili kuishi kwa nidhamu, lakini sisi wengine tunatoka kwa sababu na sisi tuna hofu ya Mungu, tunaumia tunapoona kwa nini wanamshuti mtu mmoja kwa mambo ya uongo. Ndio maana leo nimekuja hapa, na pamoja na yote tunatoa misimamo yetu, kwa sababu mmoja mkoa ambao pia una joto ni Mbeya, umeonyesha mbombo nyingi sana. Ndio maana mimi nimetoka kutoa msimamo kwamba sisi viongozi tunafikiria pia, tunaheshimu mawazo yenu, tunayafanyia kazi. Ndio maana hapo viongozi sio eti viongozi waliotoka kwa Lissu tumewazuia, no, wako huru. Viongozi wako huru na watu wanaomtaka ambao wako huru, na mimi kama mwenyekiti wa mkoa niko huru. Na ndio maana nilisema mimi binafsi namhitaji Mbowe kwa sababu nafahamu chama cha upinzani kinahitaji muendelezo wa viongozi kukaa madarakani kwa muda mrefu, maana viongozi wao wanakuwa wamepimwa. Nikatoa mifano mingi muda fulani kwamba angalieni wenzetu Kenya, wana ODM, Raila ambako wanamuita baba, kiongozi wa chama, mgombea urais. Ushaisikia maneno maneno? Nenda kwenye chama cha Rais Felix Tshisekedi, kilikuwa chama cha baba yake, mpaka leo ni rais. Unasikia analeta maneno? Hivyo ndio vyama vya upinzani vinahitaji umoja na mshikamano, sio tamaa ya madaraka. Wenzetu wanajua wakishika dola watagawana vyeo, mwingine atakuwa rais, mwingine waziri, mwingine nani. Hawahangaiki na vyeo vya chama. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, pamoja na mambo mengine yote tuliyozungumza, sisi mkoa wa Mbeya pamoja na viongozi wangu wengi ambao nimepita, tunamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe kwa sababu ameonyesha uongozi katika kipindi hichi. Kama kuna kipindi Mbowe alipita kwenye chekeche la chama chako kila kushambulia na akaonyesha ustahimilivu, ili limethibitisha kwamba Mbowe ni mwenyekiti kweli kweli. Lakini pia Mbowe ni mwenyekiti mwenye maono, anatazama mbali. Tumeona mambo mengi sana aliyoibua. Lakini Mbowe ni kiongozi mwenye ushawishi kwa marafiki, jamaa na marafiki. Ndio maana hata akianzisha kampeni za kuchangia chama zinafanikiwa. Lakini pia Mbowe ni kiongozi ambaye anafikiri, hawezi akatoka tu haraka haraka kuanza kumjibu mtu. Kazi ya kiongozi ni kuwa na utulivu, kuwa msiri. Hiyo ndio kazi ya kiongozi. Kuongoza kwa upendo, kukusanya watu, hiyo ndio kazi. Ndio maana sisi Chadema mkoa wa Mbeya wakiongozwa na mwenyekiti wao na katibu wao wa mkoa, baadhi ya wenyeviti wa wilaya. Leo tuna mwenyekiti wa wilaya pale Njerenje, yuko mwenyekiti Zambi, tuna katibu Pesi, tuna mwenyekiti Fokile Mwadende, wote hao wapo.
Na mimi sitaka kuwajaza huku nyuma, kwani natafuta nini? Wana uhuru wao, ni wapiga kura, na wao wote wanamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe kwa sababu wanaamini busara, hekima, utulivu, uongozi, maono ya Mheshimiwa Mbowe yatatutoa hapa kupeleka sehemu nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.